Hello, huyu ni Sauti ya Faraja kutoka Mombasa, Shanzu. Na leo nataka ni ushauri nikwambia kwamba jiishie maisha yako, ishi maisha yako, usitake kuishi maisha ya wengine. Unajua tatizo kubwa letu sisi kama wanadamu huwa tunataka mambo mazuri, na hiyo ni tamaa nzuri, kutaka mambo mazuri, kujitakia mambo mema. Na kwa sababu ya changamoto nyingi tumekuta watu wengi wanaishi katika maisha ambayo si yao, na sasa kumekuwa na tatizo kubwa sana. Lakini please, ishi maisha yako, jiishie maisha yako mwenyewe, usiishi maisha uongo ya mwingine. Hata ukiwa katika mtandao, katika Facebook, katika Instagram, katika WhatsApp, kila mahali, ishi maisha yako kabisa. Mimi siogopagi kuishi maisha yangu kwa sababu najua maisha yangu ni process na maisha yangu ni hatua. Sitaki kuishi kama mwingine vile anaishi. Mimi naishi vile ambavyo ni sawa na uwezo wangu. Nyumba nakaa kwa uwezo wangu. Najua nitapanda polepole mpaka nitafikia kile kitu nataka katika maisha yangu, katika huduma, katika watoto, katika mke wangu, katika kila kitu. Sasa nimejifundisha kuishi vile niko. Kiko ni sawa, hakiko tuende. Sijibebeshi mizigo. Tusitaki kuwa na pressure ya maisha. Unajua pressure ya maisha inakuja wakati unaishi maisha ambayo si yako. Pressure ya maisha inakuja wakati unataka kuishi maisha mwingine. Sababu mwingine anakula nyama kila siku, unataka kula nyama, huwezi. Kula mchunga wako, shukuru Mungu. Kula omena yako, shukuru Mungu. Usiishie maisha ya wengine, ishi maisha yako katika mtandao. Kama unakaa kwa nyumba matope, ni hivyo. Leo hii ushuhuda leo tutakuona uko na nyumba ya matope, tutaona kumbe unapanda. Jamaa juzi tulikuwa tunaona picha zake amepiga akiwa kwa nyumba ya matope. Leo anapiga nyumba na familia yake wakiwa, unanielewa? Kwa sababu unaishi maisha yako na unajua Mungu anapenda wale watu halisia, genuine people. Ukikuwa halisia, mimi naamini hakuna mtu ndoto yake haitatimia akiwa na subra, akiwa mvumilivu na akiishi maisha yake vile yako. Mimi nilikataa kuishi maisha ambayo si yangu. Nilikataa. Naishi yale maisha yangu vile yako. Pole pole tunaenda. Leo ni mchunga, kesho ni sukuma, hivyo na tunaenda mbele na tunasongea. Kwa sababu najua tutafika tu mahali tunaenda. Tutafika. Na imani na ujasiri. Kwa hivyo my beloved, mpendwa, mahali popote uliko utakapo ukisikia ujumbe huu, usiishi maisha ambayo si yako. Ishi maisha yako. Don't pretend. Ishi hata na mkeo na watoto wako na ndugu zako na dada zako na watoto wako. Ishi maisha yako tu hivyo. Mche Mungu, mtumainie Mungu, fanya bidii. Ukipata nafasi itumie ya kujiendeleza katika maisha yako, ya kupata riziki, na uishi maisha yako vile yako. Hautakuwa na pressure, hautasumbua mmeo, hautasumbua mkeo. Kutakuwa na uwazi katika maisha. Watu watakuhukumu vile uko. Watatafuta sababu ya kuzungumza story hazitaingiana, maana unaishi maisha yako. Kwa hivyo siku ya leo unaposikiliza ujumbe huu, ushauri wangu na msukumo wangu kwako ni kwamba ishi maisha yako jinsi ulivyo, na hautakuwa na pressure, hautakuwa na stress za maisha, kwa sababu utaridhika na utafanya bidii upate zaidi huduma, talanta, unanielewa? Kwa hivyo changamka, usikate tamaa. Hii ni Sauti ya Faraja kutoka Mombasa. Unaweza kusubscribe channel kwa YouTube na Bwana atakubariki sana. God bless you. Bye.